Jesus name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Asante kwa kumwambia. Na kama hakuwa anajua leo amejua. Hallelujah.
Yes.
I'm gonna preach in Swahili mixing with English. I know that we have people wanaweza sikia Kiswahili wengi na wale wanasikia Kiingereza ni wachache. Lakini pia wanasikia Kiswahili hata kama wanasikia Kiingereza. Amen. So children, you remain again here, seated here, ili mama, haleluya, pia apate hili neno. Nitakuwa na shida na sekretari wa kanisa, lakini katikati yangu na yeye tutakuja kuongea baadaye na ibada. Sitaki leo mniibe miniti yangu. Mnatumia si mahubiri. Amen. Amen. Tuliabudu trois fois na tukasifu trois fois. Amen. So iko 13h05 minutes. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tukimaliza na 45 sio mbaya. Amen. Amen. Kama na 30. Yo, kama najiongea tu Mungu ananiibia pia. Amen. Amen. Wapendwa, neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuko nayo siku ya leo, na Mungu anatupenda kiasi kwamba hakuna mtu anaweza fikiria ama apimanishe huo upendo, na namna ile Mungu anataka kufanya vitu katikati yetu ni katika njia ya kushangaza sana. Wenye wako tuko nao toka tuliingia katika hii huduma, wako wanaenda wanaviona na Mungu anaenda anavifanya, nafikiria pia tena vinatusaidia kwa njia moja ama nyingine. Leo hii niko nataka kudema ama kuatterrir, niko nataka kuatterrir ku message tulianza semaine passée kwa wale wenye Mungu alineemisha wakakuwa hapa, na tuko tunamalizia kusema, can we understand the ministration of the Holy Spirit? Amen. Because we said already that it's about our choice to live what we want to live. Amen. Everyone here is right to make his decision. Hata kwa umri ule mdogo ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe. And that's why in the Bible, in the book of Genesis, the first freedom that the Lord gave a man, it was free, the choice to choose. Hallelujah. So alimpatia the total freedom to make his own decision. Hallelujah. So that characteristic of free will, that's what opened the door for sin. Hallelujah. And the same characteristic of free will, that's what brought salvation. Bwana Yesu asifiwe. From the beginning, that's what the key, the main, I cannot call it mistake. Siwezi nikaita makosa, lakini ndio kitu ambacho Mungu alitupatia wanadamu, ambayo ni wewe na mimi. Kwanza na mwanadamu wa kwanza katika bustani ya Edeni ilikuwa ni free will, the right to choose. Hallelujah. So everything which happens in the life of man, hallelujah, of a human being, is about decision. Hallelujah. Today maybe you are crying, it is because maybe you made a wrong decisions. Hallelujah. Maybe you are enjoying because you made a right decision. Hallelujah. So it doesn't matter what you will choose, but know that for every decision, there is always consequences. Hallelujah. Haijalishi kitu utachagua, lakini kwa kila uamuzi utaufanya, kutakuwa na sababu ambazo zitafuata ule uamuzi. You don't choose consequences, but you decide. Hallelujah. So the consequences are just the factors zenye zitafuata your decision. Hallelujah. So being educated in this land is about choice. Hallelujah. Having children in this country is about choice. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Being prayerful man in this country is about choice. Coming to church is about choice. Denying to come to church is about your choice. Hallelujah. Not your work, not your boss, but your choice. Hallelujah. Being prayerfulness. Hallelujah. Being someone who doesn't know what to pray. You don't want to pray with your children. You don't want to fellowship with your children. It's your choice. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And I thank God we had a testimony. Pastor was about to make a decision to do and start doing healthcare aid because he was desperate. Hallelujah. It was his own choice. Hallelujah. It was not the will of God. Bwana Yesu asifiwe. It's about what he had and he made his decision according to the human being flesh. Hallelujah. Akiwa ni mwili, you can make a decision for the flesh. But if you wait on the spirit, you will make the decision according to the spirit.
Amen.
Hallelujah. And I thank God. Two are better than one. And when he returned home, mama akakuta amejam.
Wale tumekaa Kenya, you know about to jam. Kujam ile design yenye hautaki mtu akuongeleshe. Kamuuliza, where are you coming from? And that man said, I'm coming from applying the job for the interview. What? Healthcare aid. And she jumped. Hallelujah. It's because she was not about that decision. And she changed the decision of his husband. Hallelujah.
Amen.
I want you to understand this. Hallelujah. Making a wrong decision is not about how you are and what you are. It's about what your fellow you are hearing for you to make a decision.
Amen.
What else does it mean?
Glory. Amen.
And I thank God for that man of God. Oh, he's someone we can appreciate. I thank God for being a child in this house under his grace. Hallelujah. He didn't discuss. He didn't make his heart hard, but he tried to understand the decision of his wife. Hallelujah. And now today he has a good job in the government. He was showing me the videos. Hallelujah. When we started, try to come early. Wapendwa, mkiwa mnakuja mapema. It's your decision to come early. Hallelujah. It's your decision to come also early. Hallelujah. Alikuwa anaonyesha video, alikuwa na ministre wa genre famille wa Canada, wa Manitoba. What a grace.
Amen.
Hallelujah. What a grace. Hallelujah. To visit his first office. Hallelujah. To visit him for his first day in the office. What a grace.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nani hawezi tamani hiyo baraka? Lakini it was about decisions. So in this life, two kinds of grace will appear upon a man for him to make a right decision.
Amen.
Hii message for those who are not here, make sure the people of media mtatusaidia zitawafikia. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Two kinds of grace. The first grace is about what we call God election. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kusaidia kukuchagulia pasipokuwa na mapenzi yako. Don't be distracted. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And we can testify it to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So if you can decide to be a spiritual man today, you will be. Bwana Yesu asifiwe. You will be. Hallelujah. Ukiamua leo kuwa mtu wa rohoni, utakuwa. Na tuliongea watu wa rohoni ni watu wasiokuwa wa nini? Wa kawaida. Ni watu ambao they are the display for the supernatural. Hallelujah.
Amen.
What means to be a display? It means when you are moving, you are not a human being. Hallelujah. And we saw in the Bible, Elijah was not a normal human being. When he presented himself before Ahab, akaambia Ahab, what you are doing is wrong. Alimchukulia Elijah mwenye anajua. Hallelujah. And he was talking to him like a man. He was not a man. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. He was not a man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can work together. Tunafanya sisi wote kazi ya healthcare, but we are not together. We are not the same people. We are doing the same work. Hallelujah. So learn to know people. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anazaliwa, wengine walimwita mwana wa seremala, wakamwona mwana wa Yusufu, ule mtoto wa Nazareti. Lakini wakati alikutana na Yohana, hakumuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. He saw him walking. Akasema, oh my God, oh the Lamb of God, the one that the Lord has sacrificed to save the sin of the world. Hey, Andrew na Simon walikuwa karibu na Yohana, wakasema, what? Hata kama wewe ni mwalimu mzuri Yohana, what are we doing here? We are wasting our time. Wakaenda. Na wakaenda, wakamfuata. The Bible says that and they followed him. When Jesus was walking, he turned around and he watched them. And he asked them, why are you following me? Akasema, we want to hear from you, my Messiah, Rabbi, we want to hear from you. Wakamfuata. I said, come, come and you will see. Hallelujah. Just tell your neighbor, come and you will see. Hallelujah. When you meet someone who is not a normal person, you will become also a supernatural person.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when they followed him, it is because there was a man who could not see like other man, named John the Baptist. Do you know why? He was elected. Bwana asifiwe sana. Now that first grace of being elected inaweza kufanyikia ama ikose kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu si wewe unafanya nini? Unaamua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakupatia the both. Nikwambia siku ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hii inafanyika na Mungu mwenyewe, lakini wakati Mungu anaifanya, haifanyi kwa siri, anaifanya kwa wazi, na ndio maana anatoa neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watoto wengine wamezaliwa hapa tuko nao ni watoto wa neno la unabii.
Wewe.
Hawakuzaliwa kama watoto wengine. Haleluya!
Toka ndani ya eglise akatoka nje. Biblia inasema ya kwamba washirika wake wako wameenda. Lakini wakati alitoka nje wakataka kujua nini leo ilifanya akabaki ndani ya kanisa. Ambia mwenzako kila siku haikuwa ya kawaida.
Kila siku haikuwa ya kawaida.
Haleluya. Kuna kuwa siku ya rendezvous. Haleluya. Kuna kuwa siku ya rendezvous papa Rene. Yenye siku moja sasa bibi yangu leo, niruhusu tulale msalo. Haleluya. Juu uko na kitu uko naambiwa saa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alitoka nje, Biblia inasema ya kwamba sababu ilikuwa ni engagement ya Mungu na yeye. Akaona ya kwamba akisema nje watu hawatamwamini, akamfanya bubu. Haleluya. Jifunze kunyamaza. Wakati mwingine uko unatembea na Mungu, kuna characteristics utaanza kudevelop ili uruhusu hii understanding of the ministration of the Holy Spirit ianze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Usikuwe mtu wa kupayuka payuka. Haleluya. Ile kupayuka payuka inaweza zuia vitu vya mingi sana ukose kuwa kisi Mungu anataka. Haleluya. Usikuwe mtu wa madiscussion, usikuwe inutile. Usikuwe mtu wa kujuger. Usikuwe mtu wa kucategorize watu. Haleluya. Unatembea na mtu lakini hamko kumeme standard. Haleluya. Huko tu wote watu mnafanya kazi moja ya healthcare, mnafanya kazi moja nyie wote ya kukoroga ya cleaning, mko nyie wote mkoleje moja lakini you are different. Hallelujah. Hallelujah. And that man, he settled everything. So when he revealed the Christ, hallelujah, he had an understanding that even the mother of Christ didn't have. Hello? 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 Believe me. Mama Anifa, stand up. Me, I believe. Hallelujah. By the grace of God, I can know Patricia more than you. Believe me. Hallelujah. And it's not a magic. It's about how you want to know Patricia. Amen. I can know Patrick more than you, and you are the one who carried that womb. Amen. God bless you, Mom. But that's a few. When Mary, the mother of Jesus, went to the temple to look for Jesus, he realized that it was true. He didn't know that child. Sasa Israeli akipotea utaona paniki ya pale ne. Kama unataka kujua kuolewa pale leo utamuona sahihi. Poteza tu Israeli sasa hivi mpishe mchumba mwapa tuseme tujiona Israeli. Na mkae kimya. My friend, si bibi yake sisi wote hapa mtajua pale ni nani. Bwana Yesu, my daughter, wakati Yesu alipotea, that's what happened in the life of Mary and Joseph. What is that child? The Bible says that they went looking everywhere. They never found him. Hallelujah. But they received a message that iko hekaluni. Lakini just imagine Papa Pastor, ile bidii walifanya kutafuta Yesu na ile nguvu walitumia, lakini wanafika wanapata Yesu. Ukisoma ile response Yesu alipatia watu, utasikia magoti inaisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Because Mary gave birth, but she didn't know about that child. Only John knew. Na alijua through the grace of the Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I want us as a Church of Philadelphia to go to another dimension of knowing God and walking with Him for us to be a display for the manifestation of the Holy Spirit by the understanding of the ministration of the Holy Ghost. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And wakati walipata ile jibu, Mary, she looked at Joseph, Joseph akamwangalia, they were finished. Akamwambia, why are you looking for? Who are you looking for? And for what? No, tumekutafuta, tumekukosa. You know that tumekuwa tumepanic. For what? I'm not your child. Oh my God. Just umepata Israeli amejifungulia kwa anambia Israeli Mungu ampatie rehema aongee. Ambia pale ni boss, why are you looking for me? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I am not your child. Wakajaribu kumwelezea hapo huyu mtoto amerukwa na wazimu. Sio kurukwa na wazimu. It's about understanding. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamchukulia kama amechanganyikiwa, lakini mtoto wako amechanganyikiwa. Sababu vitu alikuwa anafunza wale wazee ndani ya hekalu havikuwa vitu vya kawaida. Havikuwa vya mtu mwenye amechanganyikiwa. They said, being old than him, they said, huyu ni mtoto ni wa nani mwenye kuna hii maarifa yote? So means that it was already an evidence that Jesus hakuwa amepagawa. Hakuwa ameshikwa na pepo. It was Jesus. Hallelujah. But when you receive this understanding of Christ, they knew him with the name Jesus because they give birth to Jesus. They didn't give birth to Christ because Christ was there before Jesus was born. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
I'm not operating like Jesus. Here I'm Christ. I'm doing the work of the Father. Hallelujah.
Amen.
Oh, seated with the Father at the throne. I'm sitting down with my Father. And he said, my brother, my sister, are those who are here. If you are not here, you are outside of my family.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kujisumbuaga. Hata kuna tuma mimi dolari Kongo. Kwa hiyo mtu anaenda kuelewa. Bring it here. Hallelujah.
Yes.
Bring it here. Hallelujah. Maybe someone is crying here. Yes, he's in Canada, but he's struggling somehow. Hallelujah. And the Lord is actually itakuwa ni someone nyingine. Because of time, nastahili kuwa na shida na secretary wa kanisa. Hallelujah. Let us go to our topic. Hallelujah. But if you read the book of John, the book of First Thessalonians, you will understand. If you read all the apostles of Paul, he said that I understand that I am going to love everyone. Those who are my family, those who are my neighbors, but more than wenye nimeitwa kupenda sana ni wale wenye imani moja na yangu. It's for another day. That first election, you don't have to play any role to be called in that area. Bwana Yesu asifiwe. It's about God's election. Bwana Yesu asifiwe. Na inakujaga with a word of prophecy. Bwana Yesu asifiwe. So tukitembea hapa kuko watu hata waitoi vya Mungu. Bisha shinda kutoka vya Mungu. Sababu kuko neno inawafuataka.
Amen.
Sijui kama mtu ananielewa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko maneno inawafuataka.
Mm.
Ashajaribu kutoka vya Mungu pastor. Akajaribu kutoka mwendo na itoke akasema hii silioni lakini fede ndio vinamgulula.
Mm.
Sababu unabii uko na nguvu Moizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine akitaka kujua ni Samson. Samsoni kisa anazaliwa, hapo anazaliwa profesia yenye Manoa na mama yake walipata kutoka kwa malaika wa Mungu. Amen. Ndio ndipo anatembea hemo mu ignorance. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba sababu Mungu alikuwa amekusudia amtumie. Ukienda kusoma kitabu cha Waamuzi, utaelewa ya kwamba kila wakati Samsoni mwenyewe hajielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ukitaka mingi Biblia hatuwezi kumaliza, lakini hiyo sio ndio topic yangu. Ukipata maisha ya Samuel, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukipata maisha ya Elia, Elijah, Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Ibrahimu, Bwana Yesu asifiwe sana. Iko tembea na hao mapetro kuna sufuria maisha, lakini iko tembea ku promise. Amen. Iko tembea muneno ya prophecy yenye Mungu alimwambia. Na kutoka na watoto mu generation benye Mungu alinena juu yao. Niliwahi sikia unabii juu ya Jeremia. Jinsi Jeremia alizaliwa. Labda pia kuna unabii wako. Labda kuna jinsi pia Mungu alitabiri kwa mtoto wako. Ile vitu inafanyaga mtu anashindwa kujitoa mkitu cha ndani. Sababu kwa nguvu zinakufuata.
Glory.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kategoria nyingine, mama yako alikuwa mlevi, baba yako msharati, nyie wote lakini mko futi. Lakini tu neema ikakuangukia. Haleluya.
Amen.
Hakuna neno ya prophecy. Eh? Ukiangalia background yako hakuna alikuwa anaenda kwa kanisa, lakini bado kuna nguvu inakuta ya Mungu.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Ndio deuxième catégorie. So leo nataka kuongelea hii kitu, lakini Mungu atusaidie. C'est comme si sitaadhiri, lakini Mungu atusaidie. Amen. So let us read the word of God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, for who you are. The book of John chapter 1. John chapter 1.
Jean chapitre 1,
Chapter 1, John chapter 1.
verset.
Thank you, Father. Tuanzie pale. Time iko matata sana hii time iko inanisumbua akili sana hii time. Pastor, utakuja kutusaidia siku moja kwa neema ya Mwenyezi Mungu tupangie veillée hata kama ni ya neno. Kama itakuwa veillée ya neno, sijui tutainomea, lakini tunahitaji veillée, tunahitaji maactivités ziko vraiment zitatusaidia kuwa na wakati ya kuongea neno la Mungu. Sababu kuna vitu Mungu anataka tufanye kwa hii kanisa.
Amen. Amen.
Chapitre 1, Papa Moise utaanzia ku verset 39, lakini usianzie 39, nipatie tu directement juu wakati. Sijui sasa navikata tu. Anzia hapo verset 40.
Jean chapitre 1, verset 40, nous lisons au nom de Jésus. André, frère de Simon Pierre, était l'un des deux qui avaient entendu les paroles de Jean et qui avaient suivi Jésus. 41. Ce fut lui qui rencontra le premier son frère Simon et lui dit, nous avons trouvé le Messie,
Nous avons trouvé le Messie.
ce qui signifie Christ.
Ce qui signifie Christ. Acha pale. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So, the way which helps people to understand the ministration of the Holy Spirit in their life is when they first found Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. And not Jesus. Leo nakuwa kinyume na imani yako sababu njia inaweza kusaidia kuelewa na kuanza kutembea katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ni wakati unapata Kristo na sio Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati unapata Yesu, nishakupatia hiyo difference, sitarudia kule. Lakini wakati unapata Kristo unakuwa sumi, unakuwa submitted to what we call incarnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapata Yesu unakuwa tayari disposé kufanyiwa ile kitu kinaitwa incarnation. Incarnation ni substitution. Nikisema nimejiincarne mpuzi, sasa veut dire que puzi itatembea, lakini ile puzi ndio mimi. Sijui kama Mungu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hao wapendwa walitangaza hivi, walitangaza kitu ambacho kilikuwa na umaana na maana yake kutokana na chenye walisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amen.
Christ in Hebrew means Mashiach. Bwana Yesu asifiwe sana. Which does not mean any other thing than anointed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpako wangu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. And being anointed, it means that we have found someone who is anointed. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa njia moja ama nyingine, Andrew pamoja na ndugu yake Simeoni walikuwa wanaongea kwamba tumempata yule ambaye ni mpakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amepakwa mafuta ya Mungu. Na wakati waligundua hii understanding, iliwapatia reference ya mwalimu wao wa kwanza. Wakati alikuwa anasema kwa ile kisiwa ya kubatiza watu, akasema ya kwamba huyu ambaye anakuja mbele yangu sistahili mimi hata kuvua kamba ya viatu yake, afadhali yeye angenibatiza kuliko mimi nimbatize, kwa sababu Yohana alimuona katika ulimwengu wa roho, akajua ya kwamba ni mpako mafuta wa Mungu, akajua ya kwamba yeye ndio kuna mamlaka kumliko, na akasema mwenyewe, ubatizo ambao naubatiza nyinyi sio ubatizo tena wa maana, ubatizo ambao utakuja ndio utakuwa wa maana juu yenu, sababu ubatizo wangu ni ubatizo wa kutubu tu. Mtatubu dhambi, lakini bado mtaamka dhambi. Halo?
Amen.
Halo? Sijui kama kuna mtu ashatubu dhambi na akabaki perfect.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza zingine hata katika hali ya kuzitubu unafanyaga zingine. Juko la tubu unakuwa sema tena nyingine. Sijui kama ushatubu dhambi ya kuzini mbele ya mchungaji wako. Kuna vitu unasema nikimwambia hii italeta shida. Unadevia tena mwile kutubu unaongeza tena ile uongo. Haleluya. Kama ulipita na fio wake unasema na ule dada nikapita na yeye, lakini hawezi kukwambia ni fio wako.
Kapita na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati walipata hii ufunuo, iliwapatia reference ya John mwalimu wao. Na wakati John alisema hivi ya kwamba mimi basi afadhali ningelielewa hivi, ningelipungua huyo aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aongezeke. Sababu gani? Sababu kila wakati ili tunapata ufunuo wa Yesu Kristo na tunakubaliana na ule ufunuo na tunakuwa subject kwa ule ufunuo, ndio wakati tunapatanga ubatizo wa Kristo.
Amen.
Amen. Glory.
Kwa ile dakika 10 inabaki, sijui ni 15, Mungu atakusaidia utapata hiki kitu. Na natoka hapa. Kama sitamaliza pastor atatusaidia kama tutakuwa na ile wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliwaambia mkuje mtaona. Na Biblia imesema ya kwamba katika habari za Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1, nataka tu chapter 2, chapter 1 verse 7. He said to them, Jesus said to them, it is not for you to know the time or the date that the Father has set for his Son on authority, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Hallelujah. So be a testimony. You can't testify something you didn't see or you didn't hear. Hallelujah.
Amen.
If something happens here and then tujipate kwa court, ikuwa ni police case, before you go to the lawyer na useme I'm gonna stand as a witness, the first question that the lawyer will ask you, uliona na ulisikia? Bwana Yesu asifiwe. So Jesus is saying that just wait for this promise, but this promise is not for your benefit. Hallelujah. So it means that one of the main reasons of being filled with the Holy Spirit is through the baptism of Jesus Christ, or not the baptism of John. Because John mwenyewe alituambia kwamba yeye hata wabatiza na Roho Mtakatifu. Hata kuwa na viungo. Sababu haijashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ubatizo wangu kwenu itakuwa ni ubatizo wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwapata mahali ya kutubu hamjafanya dhambi, ataenda na nyinyi. Akipata, lakini ubatizo wa Yesu Kristo ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ubatizo wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni ubatizo wa juu ya kazi.
Amina.
Hakuna mtu amenipata.
Amen.
Haleluya. Ubatizo wa Yohana ulikuwa na wako binafsi. Ukitembea na msalaba kubwa unajua nimeokoka, lakini Yesu ameniokoa, mimi nimetubu. Lakini wa Yesu Kristo haikuwa wako, ilikuwa wako na kizazi chako na kwa ajili ya taifa lako na wale walio karibu na wewe. Haleluya. Ndio maana aliwaambia, now because you have been baptized, mkipokea huyu Roho, don't stay in your houses. Now go to Jerusalem. Mkiona Jerusalem tumemaliza, muingie Yudea. Mkiona Yudea tumemaliza, mwende Samaria. Samaria ikiisha, mwende kila mahali. Mwende kila mahali, hata Canada mfike. Hata Italy mwende. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ufunuo ukipata, utapata matake ya mingi. Utapata matake ya mingi. Hii ndio ufunuo ukipata, utashindwa hata kukula. Lakini wakati unashinda ile attack, unakuwa kitu kingine. Haleluya.